Naitwa Neema Nima Sita, mimi ni mkuu wa ofisi ndogo ya WFP hapa Dodoma. Kwa sustainability, it's one of the areas actually tunayojaribu sana kuhakikisha whether WFP is there or not, huu mradi uweze kuendelea. Na kwa sababu tunafanya kazi na District Council, kila mradi sisi tunaofanya, District Council is part and parcel ya huo mradi. Kwa hiyo wamekuwa wanashiriki toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Tatizo kubwa kwa sorghum ilikuwa ni soko. Kupatikana kwa soko imekuwa kama ndio imefungua sasa sorghum kwa mkoa wa Dodoma. Hatuamini hata kidogo kwamba kuna mkulima ataacha kulima sorghum kwa sababu WFP haipo. Wameshaona matunda ya kuwa na soko, wameshaona matunda ya kuwa na mradi ama wao wenyewe kufanya sorghum kama ndio zao la biashara kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kupatikana kwa soko na kuwa na uhakika wa kuuza hakuwezi kumfanya mkulima yoyote kusema WFP hawapo, Farm Africa hawapo, Irish Aid hayuko, sitalima. Kwa hiyo we are very very hopeful kwamba tumeweka foundation nzuri hasa ya kuwa na soko. Hilo ndio la muhimu. Demand ya soko ni kubwa, mahitaji ya sorghum sasa hivi ni makubwa sana, kwa sababu ukiondoa TBL, ukiondoa South Sudan, sisi WFP pia tunahitaji kununua sorghum kwa ajili ya miradi yetu ya refugees. Kwa hiyo unakuta tunashindana kwa sababu mtama ni kidogo sana. Uzalishaji ndio unapanda sasa, ukilinganisha mwaka wa kwanza tulipoanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kadri miaka inavyokwenda ndivyo inavyoendelea kupanda. Lakini tatizo kubwa kwenye kuzalisha sorghum ni mbegu. Hatuna improved seeds kwa ajili ya sorghum ukilinganisha na mahindi ambayo kila duka ukienda mtama, mahindi yapo. Lakini kadri tunavyokwenda tunajaribu kutatua zile challenges ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo mwaka huu najua tutakwenda zaidi ya kile tulichozalisha mwaka jana, lakini sidhani kama tutaweza kufikia demand ya soko bado. Mwendo ni taratibu. Kwa wakulima tu tulionao sasa hivi wanahitaji at least zaidi ya tani 200, lakini sisi tulizoweza kuzalisha ni 18 tu, ambazo tumeweza kupata kutoka maeneo mengine ni kama 30 tu. Kwa hiyo unaangalia demand ya wakulima kuhitaji mbegu, out of 200 tumeishia tu 40 na kitu. Kwa hiyo bado kuna gap kubwa sana kwenye swala la mbegu. Ilikuwa ni moja ya lengo letu, lakini bado tulikuwa hatujajua structure tutakuwa na ya namna gani kuyafikia mabenki. Lakini tulipoanza contract farming, wakulima wanatumia zile contract farming kwenda kwenye benki na kupata ile mikopo, na benki imekuwa, especially NMB, imekuwa haina tatizo kwa sababu anajua huyu mtu tayari ana soko. Na kwenye hilo la kiasi gani sasa hivi kinalimwa hizo za improved seeds so far, kwa sababu tuna uwezo at least wa hizo ekari 2. Kwa hiyo unakuta at least ekari 40 na kitu ndizo zinazolimwa improved seeds. Lakini watu sasa hivi wameona manufaa, wana expand. Kuna mama yuko pale Kongwa kijiji cha Chamae, alianza na ekari 5, sasa hivi amefika ekari 30. Kwa hiyo watu wameona faida ya kulima mtama, wanaendelea kuexpand mashamba, lakini sisi tunaambia kwanza to improve productivity. Kwenye ekari moja unavuna kiasi gani? Ndio sasa waanze kufikiria kutanua mashamba. Kwenye mradi wa mtama pia tuna sehemu tunaita nutrition sensitive agriculture. Tuna promote wakulima kuwa na food diversification ili kupromoti lishe kwenye kaya, lakini pia zile bustani kwenye nutrition sensitive agriculture ni kujaribu kuongeza kipato kwenye kaya, kwa sababu kwa Dodoma yenye mvua moja ukishavuna mtama mwezi wa 7 wa 8 umeshaweka ndani, hakuna activity nyingine unaweza ukafanya.
Dodoma is really very dry. Kwa hiyo zile activities wanazofanya tunaita off season activities ni kuwa keep busy, lakini pia kuwaongezea kipato. Zile mboga sasa, mwanzo ilikuwa tunasema zijaribu kuwa kama soko pale pale ndani, kwa sababu kipindi mvua hakuna vegetables zinapotea kwenye vijiji, kwamba soko litakuwa pale pale. Lakini tumeona vijana ndio area ambayo wameipenda sana. Vijana wengi wametoka hata kwenye mtama wameingia kwenye ulimaji wa bustani. Soko itakuwa ni changamoto mwanzoni, lakini tumekuta wao wenyewe wanajaribu kuangalia masoko yako wapi. Lakini na wilaya pia inatakia kuplay part yake kuhakikisha kwamba inajaribu kutafuta masoko. Kwa upande wetu sisi tunachojaribu kufanya ni kufanya ile value chain, kuweza kukausha zile mboga, unazipaki, then unajaribu kuangalia soko liko wapi, wakati tayari umeshapaki kunakuwa hakuna uharibifu. Kwa hiyo ndicho tunachojaribu kufanya, tunatengeneza solar dryers, tunatoa kwa vikundi vya kina mama wanakausha mboga zao. Unajua mkulima naye pia kwenye adoption ya zile good agriculture practices ni taratibu, lakini wanapoona wenzao wanaofuata taratibu zile za kilimo wananufaika, na wao taratibu wanaanza ku catch up. Kwa hiyo ni swala tu la kwenda taratibu na mkulima, utegemei wote wakawa na akili ya kuadopt kwa rate ile ile moja kwamba the next day kila mtu anafanya vile vile. Kwa hiyo kuna wakulima ambao wanakwenda haraka, kuna wakulima wanaenda taratibu, lakini wanapoona shamba lile linafata taratibu zote na linaonekana lina tofauti, na wao msimu unaofuata wanafanya vile ambavyo mkulima yule amefanya. Ni really kutumia nafasi wakati huu kwamba soko lipo, ukiweza kuzalisha hata ekari 100, lima, lima mtama kwa sababu soko lipo. Tumia hii nafasi ya kutajirika haraka sana. Ndio nafasi peke yake ulionayo, miaka hii miwili mitatu, huwezi ukajua mambo ya kiimprove kule Sudani. Hatusemi kwamba tunaombea mambo yaendelee kuwa hivyo, lakini ndio soko kubwa la huu mtama. Ukiondoa breweries Tanzania na Burundi nao wanaotaka kununua kutoka Tanzania, soko kubwa ni Sudan, kwa sababu soko lipo, kila mkulima aone kwamba hii ni nafasi ya kuitumia.